Naitwa Julius Mwanibingo, mwenyekiti ya jumuiya ya watumia maji bonde dogo la mto Mkoji. Hapa tulipo tuko kwenye kijiji cha Tembela, kata ya Itewe, Mbeya vijijini. Chanzo hiki kinaitwa chanzo cha Havulwa. Chanzo hiki kabla ya kuundwa jumuiya yalikuwa ni maeneo ya kulishia mifugo na shughuli mbalimbali za kibinadamu zilikuwa zinaendelea ndani ya chanzo hiki. Lakini baada ya kuundwa kwa jumuiya tukaanza kuvitambua vyanzo. Mojawapo ya vyanzo ambavyo tuvitambua ni pamoja na hiki chanzo cha Havulwa. Baada ya kukitambua tukaanza shughuli ya kukitunza au kukilinda, kuweka makatazo ya shughuli zote za kibinadamu, kwa mfano kilimo, mifugo na shughuli zingine zote za kibinadamu tukazuia. Lakini haikutosha, ikaonekana bado zile shughuli zinaendelea. Tukafanya mpango na watu wa bonde la Rufiji wakakubali kuziandaa beacon na kuja kuzisambaza au kuzizungusha kwenye hili eneo la chanzo. Na baada ya kuweka hizi beacon sasa, na kama unavyoona huko nje kumeanza kuwa na uoto wa kutosha wa asili, kwamba wananchi wamepewa elimu ya kutosha, hata hawawezi kuingia tena mahali hapa kufanya shughuli za kibinadamu. Lakini haitoshi, kwa sababu wakati shughuli za kibinadamu zinaendelea, haya maji yalikuwa sio kama hivi unavyoyaona, yalikuwa maji yapo kidogo. Lakini baada ya kuendelea kuhifadhi, maji yamepatikana ya kutosha, yana mtiririko mkubwa zaidi na pale mwanzo, na hata hawa wananchi wakapata sasa fursa ya kuwa na skimu ya umwagiliaji baada ya kuona maji yameongezeka. Kwa hiyo ni faida mojawapo ambayo imepatikana baada ya kuanza kutunza chanzo hiki na maji yakapatikana kwa wingi, hata wananchi wakawa wameanza sasa kuyatumia kwa shughuli za umwagiliaji. Changamoto kubwa ambayo tumekumbana nayo sana kwenye hiki chanzo ni ya kilimo na ufugaji, kwamba wananchi kwenye haya maeneo ya vyanzo ni maeneo ambayo yana rutuba ya kutosha. Kwa hiyo walikuwa wanatamani kuyaendelea kuyatumia kwa ajili ya shughuli za kilimo, lakini baada ya kuwapa elimu ya kutosha walikubali kuyaacha kuyatumia kwa shughuli ya kilimo. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa hasa. Ya pili ni pamoja na mifugo, na ndio maana tulivyoona kwamba mifugo inatusumbua, tukaamua kutafuta mizinga ya nyuki ambayo iko ndani ya chanzo hiki, kwamba itusaidie kulinda ili angalau wanapokuja wale mifugo wakutane na nyuki wasiweze kuja tena kwenye eneo hili la chanzo. Maji haya tulionayo yanayotoka kwenye chanzo hiki cha Havulwa yanakwenda Ruaha. Yanakwenda Ruaha hatimaye moja kwa moja kwenye mradi ule mkubwa wa Nyerere. Kwanza kwenye kata hii ya Itewe kuna wanufaika, kuna skimu kama mbili ambazo zinatumia haya maji. Lakini ukiachana na kata hii ya Itewe na Inyala, bado kuna wanufaika wengine kwenye bonde la Usangu, hususan kijiji cha Malamba. Wana skimu zisizopungua kama tano, wanaendelea kuyatumia haya maji kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji. Hali ya vyanzo vingine ukiachana na hiki, kuna baadhi ya vyanzo ambavyo vina hali mbaya kwa sababu ya ufuatiliaji halafu na kukosekana kwa zile beacon, kwamba havina beacon, kwa sababu kwenye eneo letu la jumuiya ya Mkoji tumefanikiwa kuvihifadhi vyanzo kama 25 ambavyo vina beacon, lakini eneo zima la jumuiya ya Mkoji lina vyanzo au chemichemi zisizopungua 400 ambazo zote uelekeo wake ni Ruaha au kwenye mradi ule mkubwa wa Nyerere. Kwa hiyo sasa ndani ya jumuiya eneo vyanzo ambavyo tunavyo ni hivi ambavyo ni takriban kama 400 hivi, lakini ambavyo vina beacon ni vyanzo kama 25.
Mpango ukoje?
Mpango uliopo ni kwamba kupitia bonde wana mpango kwamba ikiwezekana vyanzo vyote ambavyo viko ndani ya jumuiya yetu ya Mkoji viwekewe beacon, ndio mpango uliopo. Na kuna baadhi ya vyanzo havina beacon, lakini tumefanikiwa kuvipandia miti ya asili kwa ajili ya kuendeleza kuvitunza.
Hebu tusaidie.
Tunapozungumza Mkoji imegawanyika. Hapa tulipo ni Mkoji juu, lakini ukienda wilaya ya Mbarali kuna Mkoji bado inapita. Tuna jumuiya kama sita ambazo jumuiya hizo sita sasa tukaungana tukapata kitu kinaitwa Baraza la Mkoji. Sasa ndani ya Baraza hizo jumuiya zote sita, ina maana maji yake yanakwenda kuingia ndani ya mto Mkoji. Kwa hiyo yakishaingia kwenye huo mto Mkoji, mto Mkoji ndio sapota sasa ya kwenda moja kwa moja pale Ihefu na tayari kuelekea Ruaha.